Huyu mtoaji wa zakatul fitri, je, anaweza kumpa mzazi wake au kumpa ndugu yake? Ndo swali limeulizwa hapa. Kanuni moja tu, anatakiwa awape zakatul fitri almustahikuna. Kuna watu ndo wanastahiki kupewa, na wanaostahiki kupewa ni wale waliotajwa kwenye Suratu Tauba. Amewataja Mungu mwenyewe wanaostahiki kupewa. Wa kwanza mafakiri, wa pili maskini, sio? Kuna tofauti kati ya fakiri na maskini. Watatu ni mtu mwenye madeni anayedaiwa. Uislamu unasema apewe zaka ili akalipe madeni, sio? Wanne ni mfanyakazi, alamilu alaiha. Yuko mtu ni mtumishi wa zaka, yeye ndo anafanya kazi kupiga thamani, kuweka hesabu, yule anapewa naye. Usimtume mtu kazi ya pesa yeye ukamnyima, zitakuwa hazifiki. Mtu wa tano anaitwa Ibnu Sabil, yani ni msafiri mwenye matatizo safarini, naye anapewa zaka. Wa sita ni mtumwa aloandikiwa uungwana, anaitwa mukatabu. Ni mtumwa ambaye kaambiwa ili uwe huru kalete kiasi fulani, anapewa zaka akajikomboe kutoka utumwani. Mtu mwingine anapewa zaka, almujahid fi sabilillah, ni yule mtu kwenye vita vya jihadi, naye anapewa zaka. Wako wanane Mungu kawataja wanapewa zaka, sio? Anzia hapo. Je, babangu ni fakiri? Je, mamangu ni fakiri? Je, ndugu yangu ni fakiri? Ni wape? Kaida, usimpe zaka mtu ambaye inakulazimu wewe kumlisha, mtu ambaye maisha yake yeye ni wajibu wako wewe, huyu usimpe zaka, kwa sababu utakuwa umejipa wewe mwenyewe. Ni sawa na kwamba umetoa zaka mfuko wa huku umeingiza mfuko wa huku. Kwa mfano, mimi napenda mifano. Umempa zaka mama yako mzazi, lakini maisha ya mama yako yote ni wewe unayasimamia. Ukishampa zaka, amenunua kuku na mchele safi kapika. Hiyo siku ya sikukuu ukipita pale kwa mama na wewe upati bakuli, kipande cha kuku upewi, itakuwa umejipa zaka wewe mwenyewe. Umetoa mkono huu umetia mkono huu. Yoyote ambaye inakulazimu wewe kumlisha humpi zaka. Yoyote ambaye wewe sio lazima kumsimamia maisha yake mpe zaka, awe yoyote, akiwa ndugu mpe, na itakuwa umerusha jiwe moja kwa ndege wengi. Umempa zaka na umeimarisha undugu. Na kumpa ndugu ile zakatul fitri bora zaidi kuliko kumpa asiyekuwa ndugu. Bora tu hiyo maisha yake ufanyi wewe. Jamanini, Ramadhani ndio inaisha, hali ngumu ndo kama mnavyoiona, au sio? Anashukia ndugu yako umekwenda na 300,000 muda kama huu, bwana, zakatul fitri yangu hii. Ndugu yako furaha yake ikoje? Hapa umepata sadaka, thawabu ya zakatul fitri, na umepata thawabu za kuimarisha undugu wenu.